Hili swala la kampuni walioweka memorandum of understanding kalimalize. Tena ngoja nikupe document jini, nakupa haya mafaili yote ukayasome. Njoo chukue haya hapa, nakupa wewe ukalale nayo mbele huko. Haya, nenda ukaanze nayo hili la Rome Solution. Na nataka nikupe tu tahadhari, watendaji wako utakao wakuta Wizara ya Mambo ya Ndani, sio kwamba hawayajui. Naibu waziri anajua, ingawaje hakuhusishwa sana, alikuwa anapewa nakala ya madokezo, naye alipokuwa akiyapata madokezo ananyamaza. Angeweza hata akaja mapema serikalini akaeleza kwamba ninaona dokezo limetolewa na waziri wangu linahusu hiki. Sasa sifahamu kwa nini naye alikaa kimya, lakini hakuhusika sana. Naibu katibu mkuu amehusika sana tangu kuanza kwake mpaka mwisho, na una watendaji wengine kwenye fire, kwenye jeshi la zimamoto wamehusika, na ndio hao wengine walikuwa wanaenda wanalipwa, wakishakaa kwenye kikao wanalipwa dola 500 ya siti, wanapewa dola 300 ya safari, wanapewa laptop. Sasa unaweza ukajiuliza tu katika lugha ya kawaida, mtu umeingia kwenye negotiation, kwa nini huyo mnaye negotiation naye akupe dola 800 wewe?